Hatuchoki, hata washindwa kamwe, yeye amiliki. Teteni Yesu, vita ni vikali, leo siku ya Bwana atashindwa kweli. Tunataka kujifundisha kuhusu spiritual warfare. Spiritual warfare. Nataka kuambia la kwamba wakati huu, na sio wakati huu peke yake, iliweza kuanza wakati mitume walikuwa na hawa mitume pia waliweza kupitia changamoto, wakaweza kupitia changamoto, wakapitia vita kali kwa sababu ya kuwa walikuwa ndani ya Yesu Kristo. So this spiritual warfare is the war that we fight against the entities of darkness. So jambo ambalo linaleta hii vita kwetu, jambo ambalo linaleta hii vita kwetu, the things that makes us to pass through this war against the Satan, it is because you and I, we are saved. Hallelujah.
Hallelujah.
You and I, we are saved. That's why we are passing through spiritual warfare. Those who are outside there, they are not in Christ. Those people belong to the devil. They belong to Satan. That's why the Satan has no war against them. Those people, they belong to their father, Satan. But to whoever accepted Jesus Christ as his personal savior, the devil always fighting against you. Glory be to God.
Hallelujah.
Jambo la kwanza ni vile nimesema, wakati tumezaliwa mara tena, Jesus Christ said unto Nicodemus, unless you be born again, that you will receive the eternal life. Unless you be born again. So wale ambayo wamezaliwa mara ya pili ndio wataweza kuurithi ufalme wa mbingu. Na kuzaliwa mara ya pili ni ku cross over. Ni cross over. When you are born again, you cross over to the kingdom of God. You were in the kingdom of the Satan. You were in his kingdom. But wakati umeona la kwamba hii njia ambayo ninafuata haifai, so unataka kuingia katika ufalme kingine, na ufalme hiyo ingine utaingia na damu ya Yesu Kristo, utaingia ukiwa na jina la Yesu Kristo, utaingia ukiwa na ujasiri. Glory be to God.
Hallelujah.
So you cross over. Every one of us ameweza ku cross over, which means pale tulikuwa ya kwanza kabla atukiri Yesu Kristo, tulikuwa tumetenganishwa na Mwenyezi Mungu, na kulikuweko na ufa kubwa ambayo imetutenganisha na Na hiyo ufa kubwa, hiyo ufa haitakuruhusu uende kwa Mungu Baba. Kusikia unasikia tu about God, but you can never know his plans. You can never know about him, how he works. You can never understand his ways, because those people are still with their father, the devil. But wakati somebody is born again, kuna daraja ambayo imewekwa ili ukaweza kupitia uende kwa Mungu Baba. Na hiyo daraja ambayo inakuwezesha upite katika hiyo ufa ni msalaba wa Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo alisulubishwa, akamwaga damu yake na akaweza kutupatanisha na Mwenyezi Mungu. Are we together?
Yes.
Akatupatanisha na Mwenyezi Mungu. So akatutoa from the darkness place to the light place by the cross. Hallelujah.
Hallelujah.
By his cross. So wakati tuli cross over, we made war, we wage war with the Satan. The Satan is everywhere. Somebody cannot reach you, but the Satan can reach you. Hallelujah.
Hallelujah.
Your mother cannot reach you wherever you are, but the devil can reach you. Unajua wakati mzazi umekosana na yeye na ukasema la kwamba hata parents zangu acha niwachane na wao, niweze kuenda zangu, but Satan can reach you there. Glory be to God.
Hallelujah.
So wakati tuli cross over, the devil is still watching over us, and he is still making every ways how he can draw us from that light to darkness again. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
So that is the war ambayo tuko nayo katika ulimwengu hapa. Tunajua la kwamba wale ambayo wamekombolewa na Yesu hatuko nywe. Hata wale ambayo wanasemanga la kwamba kujeni kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha. Yes, kuna raha kwa wale ambayo wasazama, kwa sababu hata kama vita vinakuja kupitia kwa mkono wa shetani, shetani anawarushia vita, but they will not be afraid of the tactics of the devil. They will not be afraid. So Satan ndio anatupinga kila wakati. Let us read the book of John, John 8 from 42 to 47. So wale ambayo wame cross over, wameenda kwa Yesu Kristo, ndio watu wa Mungu na ndio wanasikiliza neno la Mungu na wanaelewa neno la Mungu. Wale ambayo bado wako nje hawaelewi neno la Bwana, hata hawajui wakiambiwa nini. I hope tumefikia mahali pale. Unaweza soma hata kwa Kiswahili. John 8:42.
Maandiko inasema, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nilitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Niendelee?
Endelea to 47.
Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tazama za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii, kwa sababu ninyi si wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So hii vita nakuambia la kwamba hata Yesu ambayo tunamsujudu, tunamwabudu, alikuwa anapitia hii vita, na vita hiyo aliweza kushinda. Glory be to God. So mahali pale akaweza kutambua watoto wa giza na watoto wa nuru. Akaweza kuambia Wayahudi la kwamba kama Mungu angelikuwa baba yenu mngenisikiliza, kwa sababu nimetoka kwa baba. Nimetoka kwa baba. Na kama nimetoka kwa baba, ninafanya yale ambayo Mungu amenituma niweze kutenda, lakini nyinyi hamsadiki. You don't believe. And you are complaining, you are proclaiming that you are the sons of the Most High. Ingelikuwa mngekuwa watoto wa Mungu, mungenifahamu. So wapendwa, tunaona hii wakati tuko katika the other side, tulikuwa katika the other side, tulikuwa tunaelewa vitu vya hiyo side. Kama hawa Wayahudi vile Yesu anawaongelesha, anawaona la kwamba hawa sio watu wangu, ndio maana hawaniamini. Na akawaambia la kwamba why is my language not clear to you? Because you are unable to hear what I say. You belong to your father, the devil, and you want to carry out your father's desire. So Yesu akawaambia la kwamba kwa nini neno langu haliwezi kuwaingia? Hamwezi kulifahamu? Ni kwa sababu nyinyi ni watu wa Shetani na hamwezi kusikia yale ambayo ninasema. So Yesu akawasema la kwamba your father is the devil and you are following the desires of your father. Naye wakati watu wako katika hiyo sehemu nyingine pale tulikuwa tunafuata njia zake, tulikuwa tunafahamu yale ambayo yametuambia, lakini sasa tume cross over. I'm still in the crossover, in the born again section. Nanena, yani nafundisha hayo ili tuweze kujua pali war ilitokea, pali tumepata yani vita katikati yetu na shetani. Wakati tumeokoka, shetani hakuwa anafurahia. Shetani hakuwa anafurahia kwa sababu ulikuwa unamserve wakati ule, lakini wakati huu umekataa kumserve, unaserve Mwenyezi Mungu, unaserve Mwenyezi Mungu. Naye Yesu akawaambia tu vyema, wana nini? Wanafuata the desire of their father the devil. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him.
Yeye alikuwa muuaji kutoka mwanzo na hakukuwa na ukweli yoyote ndani yake. Jambo ambalo shetani alikuwa anafanya ni jambo la uongo tu. So anaingiza uongo kwa wale walio wake, naye wale ambayo wamesha cross over, wamekuja kwa Mungu, now they are following the truth of Jesus Christ and they are following the desire of Jesus Christ. They are no longer in darkness, but they are in light. They are following the truth and they are listening to the word of God. Hallelujah.
Hallelujah.
When he lies, he speaks his native language, for he is a liar and the father of lies. Yet because I tell the truth, you do not believe me. So unaona? So hawa watu bado wako katika sehemu ya giza na sisi tuko kwa sehemu ya nuru. Hata wale ambayo even now they are still in the darkness places, they don't understand the ways of Jesus Christ even if you tell them. Maandiko yanasema la kwamba inakuwa kama utumbavu kwao, wanasikia tu lakini hawafuatilii. So wapendwa, nataka kuambia la kwamba because of the crossover, we are in war with the Satan. We are in war. So tunastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametufanyia, ametutoa katika gizani na akatuweka katika nuru. So our heart should be full with thanksgiving every moment because the Lord Almighty has drawn us from darkness to light. So there we have somebody who will fight for us. Even if the devil is coming to us, is trying us with all the tactics, but there is one who will fight for us because we are in him. This is Jesus Christ. Colossians 1:12 to 14. Spiritual warfare. Colossians 1:12 to 14.
Inasema hivi: mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Umefikia 14. 12 to 14. I think umepita 14, but it's okay. So tunastahili kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa vile ametukomboa, ametutoa kwa giza. Pale tulikuwa watoto wa giza, tulikuwa tunafanya mambo ya gizani, lakini akatutoa akatuingiza katika sehemu yake. For he has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son he loves, in whom we have redemption. Yeye ndio alitukomboa.
Imagine hatukuokoka. Wakati mtu ameamua kuokoka, si ati ni wewe, ni Mungu amekuchagua. Halo, ni Mungu amekuchagua kwa sababu anakutoa katika hiyo sehemu ili uweze kukuja katika sehemu ya mwana wake wa kipekee, mwana ambayo anapenda, ili tuweze kupata nuru ndani yake, tuweze kukombolewa.
Hello.
So tunastahili kumshukuru huyu Bwana. Na katika hiyo ndio shetani anakuwa na vita kila wakati nasi. He has delivered us from the power of darkness. So hakuna yule ako kwa giza sasa. Ukitaka kurudi gizani ni wewe tu, but God has already chosen you. God has already chosen you. So kuna wenye wanarudi nyuma kwa sababu ya upendo la yao. Wamependa vitu vya giza sana kuliko vitu vya Mungu. Ndio unakuta la kwamba watu wana nini? Wana backslide, wanarudi nyuma. Wanarudi nyuma na wanafuata mambo ya shetani ambayo ni baba yao. Glory be to God. So we have to thank God kwa sababu yeye ndio ametuweka katika nuruni, na tukiwa mahali pale ametupatia nguvu, uwezo ya ku overcome the devil, because he knows that wakati tuko kwake tumerage war na the other opposition. Hallelujah. The opposition of the devil, tumerage war. So hatustahili tu kukua nywe, oh, mimi nimeokoka naenda mbinguni. Ukirelax tu, automatically shetani atakunyakua tena na aweze kunini? Kurudisha wewe katika njia zake. So wakati tuko katika the kingdom of God, we have to resist this devil. He will be always coming to us, tempting us to do evil before our God. But we have to fight him, and we have to resist him always. Hallelujah. James 4:7. James 4:7. We have to resist him. You should not be seated just there at mimi nimeokoka. Wakati umeokoka, unamlilia Bwana, Bwana, oh, unifanyie bla, ufanyie nini? Lakini tumepewa mamlaka la kuresist the devil. Hallelujah. James 4 verse 7, resist the devil and he shall flee from you. Resist the devil. If you don't resist him, he will continue. He will continue struggling us. He will continue demolishing us. He will continue destroying our soul and separating our soul from God. Verse 7 inasema, submit yourselves then to God. Resist the devil and he will flee from you. Come near to God and he will come near to you. Wash your hands, you sinners. So wakati tuliweza ku cross over, si tulikuwa wenye dhambi, naye tumekuwa katika ufalme wa nuru ambayo ni ufalme wa Mwenyezi Mungu. Anatuambia that we resist the devil, resist with his all tactics. Kama hatuwezi kujua tactics za shetani, basi tutaweza Kuingiana na yeye kila wakati. We have to know the tactics of the devil. Hiyo the tactics tutaweza kuingia baadaye ili tuweze kujua the tactics of the devil. Naye sasa tunastahili kuresist. You resist. Glory be to God.
Hallelujah.
Resist the devil and he shall flee from you. Na jambo ambayo ni ya maana sana, submit yourself to the God Almighty. We submit ourselves because we have already crossed over and we are already in the kingdom of God. So we have to submit ourselves all the time to the Most High God. Hallelujah. We have to submit ourselves all the days of our lives. If we cannot submit ourselves, the devil will get a chance to come in us and draw us away from our God. Hello? We should resist him. Anasema la kwamba come near to God and he will come near to you. Come near. Let us have the desire of coming near to God every moment. Not even a time we cannot come near to God, but we have to come near to God every moment, every hour. Hallelujah. Because the devil can get a chance. That chance you are saying, oh, sahi hata pastor hayuko pamoja nami, hata anioni, wacha nifanye sarakazi zangu vile na nini. Hiyo unapatianga setani nafasi. Kabla uanze kufanya kitu, kabla setani aanze kufanya kitu ndani yako, nataka kuambia wewe mwenyewe ndio unaachilianga mwanya kwa setani. Haleluya.
Hallelujah.
Sisi wenyewe ndio tunawachilianga mwanya kwa setani ili setani aingie, na akishaingia ndio anakuletea majaribio. Glory be to God.
Hallelujah.
Anakuletea majaribio, na ukigundua hiyo majaribio unastahili kuresist. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo akaweza kuresist the devil. Yes, Yesu baada ya kufunga na kuomba, after 40 days alikuwa anasikia njaa, alikuwa anakuwa mdhaifu. Naye setani akakuchukua hiyo udhaifu yake ya njaa, akaanza kumletea majaribio. Akamwambia, chukua hii jiwe, si wewe ni mwana wa Mungu, unaweza fanya ishara yoyote na hii jiwe ikuwe mkate uweze kukula. Glory be to God. Na huyo shetani bado yuko mpaka sasa. Alijaribu Yesu, na hata sisi anatuletea majaribio kila wakati. Wakati unasema tu, ai, na mimi sina pesa, nitafanya nini? Sasa hiyo mwanya ya kutojua vile utafanya, shetani kwa haraka zake atakuja kuambia la kwamba, ai, si unajua pali Chris anawekanga pesa yake, enda uchukue. Hiyo ni tactics ya devil. Naye ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu utamresist katika neno la Bwana. Yesu aliweza kumresist katika neno la Bwana, akaweza kumzuia, akamwambia la kwamba mtu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, na anaishi kwa neno la Bwana. Glory be to God. So we have to resist the devil. We give thanks to the Father who has qualified us to be partakers of the inheritance of the saints. He has delivered us from the power of darkness and conveyed us into the kingdom of the Son of His love. So tunastahili kumshukuru Bwana na tunastahili kumresist the devil. Tusimkubalie tu ili aweze kunini? Kutuangaisha.
Jambo la pili ambayo inatufanya tuweze kurage war na shetani is about the commission ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. The commission. God does not, or God did not call you in vain. He called you for a purpose. And he gave us the commission that we have to do. Glory be to God. Na hii commission ndiyo shetani hataki ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Anajua la kwamba nikimwachilia nafasi, nikimwachilia Bito nafasi hivi, ataweza kuingiana na watu na atatoa watu kwa njia zangu. So katika this commission we get it in the book of Matthew 28:19 to 20. Go you into the whole nations. Hebu tusomea hapo.
28.
Matthew 28 anzia tu 19 and 20.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Hapo ndio inanifurahisha sana, hata kama shetani ananiambia Caren, wewe umeisha, anakuonyesha udhaifu yako na Kenya ambayo anataka kumaliza nayo. Na stand firm, najua Yesu ako nami hadi mwisho wa dahari. Haleluya. So this commission anasema la kwamba nendeni katika ulimwengu kote. Naye shetani hataki, kwa sababu ulimwengu ni watu wake. Glory be to God. Ulimwengu ni watu wake. They are the disciples of the Satan. Vile Yesu akasema la kwamba these people belongs to their father Satan. They are liars. Hallelujah. They are doing what is contrary to my father. So anasema la kwamba nendeni mkanini mkafanyishe taifa wawe watu wangu. So hiyo vita ndiyo shetani anatupinga ili tusikimbilie Kamau ambayo amelewa pombe mali pale, tusimtoe katika dhiki ya pombe, tumlete katika nuru wa Bwana. So anajaribu kutuzuia, kutupinga, kutuletea majaribio kila saa. Je, wakati unapitia majaribio hautakuwa na nguvu ya kuendea mwingine? Utasema mimi pia nilinini, wacha yeye pia ajipiganie. Glory be to God. Naye Mungu anasema la kwamba tuwaendee mataifa, tuwaendee. So kuwaendea, shetani anatuzuia kila mara. Je, hata asubuhi ya leo tumeongea na wangapi? Ama jana throughout the week tumeongea na wangapi tukiwaleta katika sehemu ya nuru? Tumeongea na wangapi? Na ukikuta la kwamba hakuna mtu yoyote ushamuongelesha, hiyo ni vita. Mungu, shetani anakuletea vita, anakuletea tu majaribio throughout the week, au unapitia tu mambo yako ili usipate mwanya ya kuendea mwingine. So that commission, we have to do it. We have to do it whether the devil wants it or not. We have to do it. Glory be to God. These people of the world are under the powers of Satan. That's why Satani anatupinga kila wakati. 2 Corinthians 4:4.
Wakorintho wa pili 4:4. These people, their minds are darkened, they belong to the world. So tunapotaka kuwatoa katika ulimwengu wa giza, Shetani anatupinga, anatuletea majaribio kila wakati ili tusije tukiwatoa, tukiwanenea.
Second Corinthians
2 Corinthians 4:4.
inasema hivi: ambao ndani yangu Mungu wa dunia hii imepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Yes. So hawa watu ni watu ambayo wamezaliwa katika giza, wamekuwa katika giza, so yani hawataki kuamini neno, na ndio Mungu anatupatia hiyo nguvu, mbinu ya kuwaendea ili waweze kusikia neno la Bwana, waweze kutoka kwa sehemu ya giza wakuje kwa sehemu ya nuru. Their mind are darkened. They don't believe anything unless you go to them. Glory be to God. Kuna wakati nilikuwa yani nikipata group ya watu wamekaa, wakati huo niliweza kuomba Mungu ili Mungu anipatia neema ya kufanya hiyo, na hakika nilikuwa ninafanya. Wakati nilikuwa sasa natembea huku maasubuhi na naenda nyumbani, nikipata watu bado hawajaingia kazini, wako hapo nje, hakuna kitu wanafanya, nilikuwa ninawaongelesha. Naye hiyo wakati Shetani akaweza kunipatia vita kali, vita ya mguu, mguu haikanyagishi chini, mguu imekataa, ni kama baridi, ni kama nini. Lakini katika hayo yote Mungu amenipatia neema na akaniponya. Glory be to God. Sasa hiyo harakati ya kukuja masubuhi kanisani ndio nikasema maybe ni baridi ndio inanifanya hivyo, nikaweza kustop. Kumbe ilikuwa tu ni tactics za Shetani. Haleluya. So unapofanya kazi ya Mungu unakuta la kwamba unaendelea, all of a sudden unapata haiendelei. Ujue la kwamba hiyo ni tactics za Shetani, ni vizuizi ya mwovu Shetani anakuzuia ili usiendelee kudraw the people from darkness to the light. Hallelujah. These people belongs to the devil because the devil has already captured the world. He captured the world wakati alirushwa hapa chini. Si tuliona hiyo, aliweza kurushwa hapa chini. In the book of Revelation 12, vile vita ilitokea huko mbinguni na akarushwa hapa. So akakuja akacapture the whole world. Na the whole world ikakuwa darkened kwa sababu ya matendo yake. So kila mmoja ambayo amezaliwa katika ulimwengu ako gizani unless aweze kukuja kwa Yesu Kristo. Haleluya. Roho yake iweze kupenda kukuja kwa Yesu Kristo. So we have to bring people to God for salvation and allow God to deliver them from the kingdom of darkness to the kingdom of light. We have to draw them. We have to bring them to God. Our work is to bring them to God. So Mungu ndio anawakomboa. Glory be to God. Mungu ndio anawakomboa. Naye sisi tunawaelekeza kwa Mungu. Like the vision of this church is to show the people the ways of God. To show the people the ways of God. So our work is to show the people the ways of God, ili waweze kufikia Mungu naye Mungu aweze kuwapindua, aweze kuwaleta katika sehemu patakatifu ya Yesu Kristo. Galatians 2:15. Galatians 2:15, yani Yesu Kristo aliweza kushinda vita. So hata tukipingana na huyu mwovu shetani, hatupigani na yeye such that we can defeat him. He has already been defeated. Hallelujah. He has been already defeated. Yeye alishashindwa na Yesu Kristo. Naye sisi tunastahili tu kukuwa na ujasiri kuchukua watu wa Mungu ili tuwalete katika sehemu patakatifu wa Mungu, tuwalete katika Mungu ili Mungu aweze kuwa nini? Kuwakomboa. Glory be to God. Yesu tayari ameushinda Shetani, so we need not to defeat him, but we need to have strength. We need to have strength. We need to stand firm and to take whatever is necessary from the place of darkness to the place of light. And what is necessary is to draw the people of God to God. Hallelujah. Having disarmed principalities and powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them in it. Glory be to God. So kwa msalaba yake Yesu Kristo, Yesu akasema la kwamba yote imeisha, which means tactics, mbinu zote za mwovu shetani aliweza kushinda, naye akaweza kuwasanyisha wakionyeshwa la kwamba wameshindwa. Aliweza kuwakanyaga, aliweza kuwashinda, na katika hiyo ushindi Yesu Kristo ametupatia hiyo ushindi. So jambo lolote tunayofanya tunastahili kujua la kwamba sisi we have already victors before the Lord. Hallelujah. Sisi ni washindi kwa sababu Yesu ametupatia ushindi. Usipigane kama uko na uoga yoyote. Tusipigane kama tuko na uoga yoyote, kwa sababu Yesu Kristo tayari alikuwa ameshinda. Glory be to God. We need not to defeat the devil because Jesus has won a total victory. Bwana Yesu asifiwe. So hilo lengo mbili ndio inafanya shetani atupinge sana. Hiyo ya kwanza tumesema about crossover, born again. Wakati tulizaliwa upya, tumesema la kwamba tunakuwa na Yesu Kristo, tukaweza kurejwa na shetani. Jambo la pili, shetani anatuzuia ili tusitoe watu wa Mungu kuagiza, tuweze kuwaleta katika nuru, na tunastahili kufanya juu na chini ndiposa tuweze kutoa watu katika gizani. Mungu ametupatia uwezo, ametupatia hiyo mamlaka, watu waweze kusikia sauti wa Mungu, na wale ambayo wamekataa ni wale ambayo ni watoto wa giza, watoto baba yao ni shetani, vile Yesu amesema. Hawa ni watu ambayo hata ukiwaongelesha na wao aje hawatabadilika. Glory be to God. Watu ambayo ni wa shetani, ni wa shetani, Hawatabadilika. Lakini kuna wale ambayo bado wako nje, utaongea na wao na watasikia na watakubali kufuata baba yao, na wata cross over wakuje kwa baba yao na watakombolewa. Haleluya. So we have to fight. Maandiko inasema la kwamba from the day of John the Baptist, the kingdom suffers violence, and those who are violent take them by force. So everything we have to take by force. Glory be to God. Kuanzia mwanzo wa Yohana Wabatizaji, wale ambayo wanatamani kukua katika ufalme walikuwa na vita kali ili waweze kuingia katika ufalme wa Bwana. Walichukua hiyo ufalme katika nguvu. Haleluya. So tunastahili kuchukua what belongs unto us by force, by fire. Tusikae tunde ati tumekombolewa. Haleluya. Ha? Tukikaa tunde ndio utajua the right side of the devil. Lakini ukijiami, ukikaa gangari, oh, mimi sasa shetani hawezi kunichezea, utaweza kufaulu. Yesu Kristo ametushindania vita, na hiyo vita ambayo alishinda hajakuambia la kwamba ukae tunde, kwa sababu anajua shetani yeye anaguruma kama simba na anakuja apate kama nafasi yake bado iko aweze kunyakua. Glory be to God. So the second one tutaweza kuendelea, that is to be what is the kingdom we have been brought to. What is the kingdom we have been brought to? So hiyo kingdom tuliweza kutoka kwa kingdom ya giza na tukaletwa katika kingdom ya nuru. Hiyo ni kingdom ya Yesu Kristo, na tutaendelea kutokea hapo ili tuweze kujua tactics za shetani na vita gani tuko nayo na huyu shetani. Tusikae tu ni kama watu wanaomboleza, lakini tukae tukijua la kwamba kuna yule ambayo ako ndani yetu na atatusaidia ili tuweze kushinda. Shalom, shalom.